Kwa majina naitwa Florencia Amos Kabisa, ni balozi wa usalama barabarani mkoa wa Mbeya, lakini pia ndiye mhasibu wa mabalozi mkoa wa Mbeya. RSA ni taasisi ambayo inajihusisha na masuala ya kutoa elimu, lakini pia kukemea vitendo vya uvunjifu wa sheria za usalama barabarani pamoja na kuripoti matukio. RSA tunafanya kazi na LATRA, TARURA, TANROADS pamoja na zimamoto na polisi kitengo cha usalama barabarani. Kama nilivyosema kwamba RSA tunatoa elimu, lakini pia tunakemea na kuripoti. Maana yake nini? Maana yake ni kwamba tunatoa elimu mashuleni, tunatoa elimu makanisani, tunatoa elimu mahali popote penye mikusanyiko ya watu, lakini pia tunatoa elimu stendi za mabasi, vituo vya bodaboda pamoja na vituo vya bajaji. Na elimu yetu tumeitoa kwa upana sana kwenye jamii. Tunaamini jamii kubwa tumeweza kuifikia, na ni wengi walikuwa hawajui maana ya RSA, lakini tumeweza kueleza pindi tunapotoa elimu wanajua RSA ni nini, lakini pia wanajua kwamba umuhimu wa RSA ni nini. Nikisema tunafanya kazi na LATRA au TANROADS, kwa nini nimesema TANROADS, TARURA na zimamoto? Nikizungumzia zimamoto, jeshi la uokoaji, ni kwamba inapotokea ajali sisi kazi yetu ni kuripoti, lakini zimamoto wanahusikaje? Watahusika kwa sababu mimi nitakaporipoti kwamba sehemu fulani labda kuna ajali imetokea ya basi fulani, zimamoto lazima atahusika kwa ajili ya kwenda kufanya maokozi pale ya wale watu waliokuwa kwenye kile chombo cha moto au kwenye lile gari. Lakini pia LATRA, tunapozungumzia LATRA, inawezekana abiria yuko kwenye gari akakatiwa tiketi labda nauli ni shilingi 40,000, akapewa tiketi iliyoandikwa shilingi 60,000 kutoka mahali alipotoka na anapoelekea, na akatambua kwamba ile tiketi sio, ile nauli sio halali, akakosa mahali pa kupazia sauti, akaripoti RSA. RSA tunaituma kwenye grupu zetu ambazo tayari na LATRA wako pale. Tukiituma pale LATRA ataiona na ataichukua na ataifanyia kazi na hatimaye hilo litakuwa limeisha. Lakini tukizungumzia kwa nini tuko na TANROADS au TARURA, abiria anaweza kawa yuko kwenye chombo, kwenye gari anasafiri au bodaboda au bajaji, akakutana na shimo kubwa sana katikati ya barabara ambalo linaweza likahatarisha maisha ya binadamu. Akaripoti kwa kutumia namba zetu za RSA ambazo huwa tunazitoa popote pale tunapoenda kutoa elimu. Tukiripoti sisi pale, ile taarifa tayari TANROADS au TARURA watakuwa wameipata au wameiona na hatimaye watachukua hatua ili kuweza kulishughulikia lile swala. Na ndio maana nikakwambia tunashirikiana na hao. Lakini pia nimesema polisi kitengo cha usalama barabarani. Kwa nini polisi kitengo cha usalama barabarani? Inawezekana ni abiria huko kwenye gari, bado nazungumzia kwenye gari. Dereva anaendesha gari mwendo usio rafiki, mwendo ambao unaona kabisa tunaenda kufa, au anatumia kilevi, au anatumia simu muda mrefu, au anazungumza na abiria aliyeko nyuma yake kiasi kwamba anaweza akasababisha chochote. Unaongea naye kwa upendo, na ikiwa hatasikia, ndo lile neno tunatoa elimu. Asipokuelewa basi utamkemea, asipokuelewa basi utaripoti.
Jina yangu mimi naitwa Mr. Furaha Absalom Malele, ni mwenyekiti wa RSA mabalozi mkoa wa Mbeya. Tukisema RSA kama alivyozungumza mwenzangu, tunazungumza kwamba ni Road Safety Ambassadors, mabalozi wa usalama barabarani. Sisi tunafanya kazi kwa kujitolea kwa 100%. Sisi hatuna fund au mfuko ambao unafadhili. Kwa hiyo tunajitolea sisi, tunajitolea muda wetu, lakini pia tunajitolea fedha kwa ajili ya kusafiri kwenda sehemu mbalimbali kwa ajili ya kwenda kutoa elimu. Sisi kazi zetu ni tatu. Kazi yetu ya kwanza ni kuelimisha jamii kuhusu masuala yote ya usalama barabarani, lakini kazi yetu ya pili sisi ni kuripoti matukio yote yasiyo salama barabarani. Kama tulivyosema kwamba tunafanya kazi na wadau mbalimbali. Tunao wenzetu wa zimamoto na uokozi, wao hasa hasa ndio wadau wakuu ambao tunafanya nao kazi kwenye maeneo yetu ambayo tunafanya kazi, kwa sababu ukishazungumza barabara, maanake utazungumza pia ajali ambazo zinatokea kwenye barabara hizo. Sasa ukishazungumza ajali, maanake unakuta wenzetu wa zimamoto na uokozi ambao wanakuwepo pale kwa ajili ya kuokoa.